Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Nikupitishe kwa haraka haraka matukio yaliyoweza kutokea jana katika mchezo wa ligi kuu, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba, mchezo uliowakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba katika uwanja wa Kaitaba. Mchambuzi wa EFM Jemedari Saidi ameweza kuyatolea ufafanuzi dhidi ya mchezo ule uliopigwa katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba. Jemedari Saidi kwenye kurasa wake wa Instagram aliyeweza kuandika maelezo marefu kulingana na makosa mbalimbali yaliyoweza kufanywa na mwamuzi Abel William, kwamba maamuzi aliyofanya katika mchezo ule wa jana sio maamuzi yaliyokuwa na ufanisi zaidi. Ninukuu kile ambacho alichokiandika Jemedari Saidi kwenye kurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba mwamuzi Abel William amekuja kivingine msimu huu wa 2022 2023. Jana wakati anaangalia mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba, kivutio kikubwa kwangu alikuwa ni mwamuzi Abel William kutoka mkoani Arusha. Huyu ni mwamuzi ambaye msimu uliopita aliipa Yanga penati ya haramu pale Ilulu dhidi ya Namungo, wauaji wa Kusini, baada ya Faisal Salum Toto kupokonywa mpira. Yeye mwamuzi akasema iwe penati, Faisal kachezewa rafu. Kwa maamuzi hayo, mwamuzi Abel William ameweza kuweka mkwaju wa penati baada ya Faisal kupokonywa mpira ndani ya 18 katika lango la Namungo. Yanga wakasawazisha, baadaye mwamuzi akafungiwa, maisha yakaendelea na unbeaten zikafika 49. Nikataka kuona je, mwamuzi yule amejifunza baada ya kufungiwa kutokana na makosa aliyoyafanya katika mchezo huo dhidi ya Namungo na Young African, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Lakini katika mambo ya hovyo niliyoyaona ni pamoja na rafu mbaya hii aliyofanyiwa Moses Phiri, lakini mwamuzi hakuona kama ni rafu iliyostahiki red card na penalty. Unajiuliza, wanafungiwa ili wajifunze au wasichezeshe tu mpira? Hii ni career treatment for faulo iliyoweza kumaliza maslahi ya mpira ya mchezaji ambaye ilikuwa inastahili red card ama kuadhibiwa kwa mkwaju wa penalty, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo mwamuzi alivyoitafsiri rafu ile aliyochezewa mshambuliaji wa Wekundu Msimbazi Moses Phiri, na kwa kuwa ilikuwa ndani ya boksi ingestahili kuwa penalty. Lakini mwamuzi Abel William ameona kawaida tu, ila huyu huyu aliona Faisal amefanyiwa faulu ya penati. Au sasa ndo amejifunza kwamba hizi sio rafu baada ya kufungiwa kamati ya uamuzi TFF na bodi ya ligi. Mwamuzi huyu anafikirisha sana. Huyu mwamuzi anaonekana ni mzuri, lakini mechi za timu kubwa zinamtatiza sana, na anaonekana kama anafanya makusudi baadhi ya mambo. Kwenye mechi ya jana, ukiachana na tukio hili, mchezo ulikuwa na faulu nyingi sana na za hovyo, hadi unajiuliza mwamuzi hujui faulo inakuwaje, au ndo maslahi yako binafsi ulioweza kuahidiwa ama ulioweza kuwekewa ahadi na baadhi ya viongozi. Rafu aliyochezewa Moses Phiri ni rafu iliyokuwa inaweza kusababisha maumivu ama majeruhi ama majeraha ya kuweza kumsababisha forward ama mchezaji kukaa nje kwa muda mrefu. Mwamuzi William Abel inastahili apewe adhabu iliyokuwa imeweza kufanywa katika mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sugar na Wekundu Msimbazi Simba. Haya ni maamuzi ambayo ameweza kuyafanya Abel William katika mchezo wa jana, mchezo wa raundi ya 17 katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Haya ni maoni ya mchambuzi Jemedari Saidi kulingana na kile ambacho alichoweza kukiona kuhusiana na rafu aliyoweza kufanyiwa kwa Moses Phiri. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com. Tuendelee kuwasiliana kwa maana moja ama nyingine, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tutafahamika kwamba Facebook, Twitter na Instagram tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram, lakini vile vile tuko mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com.